Jahazi TV.
Leo tumekutana hapa kwa ajili ya kujadili utaratibu, kutoa maoni, kutoa mawazo na kupata mafunzo ili tukiondoka hapa sote tuwe na common understanding ya kwenda kutekeleza majukumu yetu. Sheria zimetajwa hapa, sera zimetajwa hapa. Nadhani kwenye maoni haya, waheshimiwa wabunge, tutapata nafasi nzuri ya kutoa maoni na hatimaye tuende tukarekebishe yale yanayostahiki kurekebishwa. Maana naamini sio kila kitu kwamba kinahitaji kurekebishwa. Yako mengine tatizo inawezekana ikawa ni sheria ama sera, lakini yako mengine tatizo inawezekana ikawa ni mwenyewe. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, na saa nyingine kuna personal interest za mtu. Lakini mimi naamini kwa hichi ambacho Mheshimiwa Waziri na mwenyekiti wa kamati yetu hii ya wabunge mmekifanya, tutapata kuelewa, na tukiondoka hapa tutaondoka na uelewa wa pamoja ili twende tukatekeleze kazi zetu hizi. Nataka niwahakikishie kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Daktari Hussein Mwinyi, wakurugenzi wetu wataendelea kufanya kwa mujibu wa sheria na kutoa mashirikiano makubwa na waheshimiwa wabunge. Na niwaombe sana tuendelee kushirikiana huko bungeni, ndani ya bunge na nje ya bunge, kwa maslahi ya chama chetu na nchi yetu ya Tanzania. Lakini tuendelee kuwa wamoja. Kifika kule yako mambo kule nagombana gombana baadhi ya watu makundi makundi hivi kidogo, acheni tu, shirikianeni kama wabunge tunaotoka Zanzibar. Tukiwa na jambo, mwenyekiti tunaye, makamo tunaye, katibu tunaye na viongozi wetu tunao hapa, tulipeleke pale, tulijadili kwa pamoja, tutafanikiwa sana. Sipendi katika maisha yangu ya uongozi kumsikia kiongozi yoyote anamsema kiongozi mwenzake, sipendi kabisa. Hili jambo halimo kwenye nafsi yangu. Ukiona kiongozi anamsema kiongozi mwenzake, huyo ana mapungufu. Kama amekosea, tunazo maeneo ya kumrekebisha huyu. Mwiteni, hata kama waziri, mwiteni. Mwambie bwana, we waziri, waziri wako ika pembeni. Lakini kama mbunge wetu, mwenyekiti yupo, mtazungumza naye. Tuwasaidie, watu wote hawana uelewa mmoja. Tumsaidie aende vizuri. Wamo wengine wazoefu.
Jahazi TV.